Leo ni siku ya 13 toka taifa la Tanzania kuingia katika simanzi na historia ambayo haiwezi kufutika vichwani mwa Watanzania, hasa kwa wananchi wa wilaya ya Hanang' mara baada ya siku ya Disemba 3, mafuriko ambayo iliweza kuambatana na tope kubwa, magogo pamoja na mawe kugharimu maisha ya Watanzania, lakini pia kuharibu mali pamoja na vitu vingine. Na leo inakuwa ni siku ya 13 toka tukio hilo kuweza kutokea, ambapo watu kadhaa waliweza kufariki. Sasa taarifa ambayo leo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali inasema idadi ya vifo imebaki kusalia pale pale 89 na miili ambayo imeweza kutambulika katika hiyo ni miili 87, lakini katika idadi hiyo miili ya watoto wawili bado haijaweza kutambulika na vipimo vya DNA vimeweza kufanyika ili kuweza kutambuliwa. Na taarifa njema kwa Watanzania ni kwamba idadi ya majeruhi imebaki 8 kutoka majeruhi 139 ambao waliweza kufikishwa hospitali mbalimbali mara baada ya kupata maafa hapa Katesh. Lakini taarifa njema ni kwamba hivi sasa majeruhi wamebaki 8 pekee katika tukio hilo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba waathirika wa tukio hili ambao waliweza kupewa hifadhi na serikali wamebaki 30 kutoka waathirika 534 mpaka hivi sasa. Tunaambiwa kwamba waathirika wa tukio hili ambao wamebaki katika makambi ni waathirika 30 pekee. Na tumeona kwamba juhudi za serikali zikiendelea kufanyika kuanzia mwanzo wa tukio mpaka hivi sasa, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa aliweza kuongoza zoezi la kukabidhi miili kwa ndugu na familia kwa ajili ya taratibu za mazishi. Lakini baadaye pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kukatiza ziara yake kule nje na kurejea nyumbani na hatimaye kuungana na Watanzania na wananchi wa Hanang' kuja kujionea athari ambazo ziliweza kujitokeza, kutembelea maeneo yaliyoathirika, lakini pia kuzungumza na wananchi wa Katesh. Lakini pia serikali kuishi hapo ikasema kwamba kila mwili basi serikali itagharamia shilingi milioni 1 kwa ajili ya taratibu za maziko. Lakini pia waathirika mpaka hivi sasa misaada inaendelea kutolewa hapa na pale, serikali imekuwa mbele, lakini pia hata wadau mbalimbali nao hawajabaki nyuma. Tumeshuhudia wasanii, taasisi mbalimbali, mashirika ya kiserikali na sio kiserikali, viongozi na taasisi za dini, wote basi wameendelea kutoa shukrani zao, lakini pia kutoa mkono wa pole kwa wananchi wa Hanang' ambao wamekumbwa na changamoto hii hapa. Lakini kwa siku ya leo, na miongoni mwa wadau ambao wameguswa kwa siku ya leo na kuweza kuleta misaada na pole hapa Katesh ni pamoja na Madam Ikupa Steven ambaye ametoka Dar es Salaam mpaka Katesh moja kwa moja kuja kuonyesha basi ni kwa namna gani ameguswa na kuweza kutoa mkono wa pole kwa waathirika wa mafuriko haya, ambapo ameweza kutoa magodoro pamoja na mavazi kuweza kuwasaidia watu ambao wamekumbwa na changamoto hii ya mafuriko. Na hapa yeye moja kwa moja anaeleza mwanzo wa safari yake mpaka kufika hapa na kuonyesha basi ni kwa namna gani ameguswa na kuendelea kuisupport serikali.
Mimi kwa jina naitwa Ikupa Steven Mwaifani, ni mkurugenzi wa Microfinance au Ikupa Financial Services Limited. Ni kampuni ambayo inatoa huduma za mikopo hapa nchini maeneo mbalimbali. Mimi nimekuja hapa Hanang' kwa ajili ya kutoa kidogo nilicho nacho kufuatia ili janga lililowakuta hawa wana Hanang'. Watu wa Hanang' nimeweza kuwaletea godoro na nguo, baadhi ya nguo. Tuliweza kuzunguka maeneo mbalimbali ambayo yaliathirika na haya mafuriko. Kiukweli tumekuta ni maeneo mengi sana yameathirika, wenzetu walipata athari kubwa sana. Hivyo imetia huzuni kwa kweli kwamba tunahitaji kuendelea kuwa support. Tunahitaji kuunga juhudi za serikali chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kutoa misaada na kuendelea kusupport watu wa Hanang'. Wito wangu kwa makampuni mbalimbali na watu binafsi, ningependa waendelee kujitokeza kwa wingi katika kutoa misaada, kwa sababu bado wenzetu wana uhitaji mkubwa sana. Pia kuna uhitaji wa mabati na yani masuala ya ujenzi kwa ujumla. Wenzetu waliondokewa mpaka na nyumba na nini na kadhalika. Kwa hiyo ningependa watu waendelee kuendelea kujitokeza kwa kidogo walichonacho ili kuendelea kusupport.
Kunatoka taasisi ya mikopo na waathirika, kuna baadhi yao ambao pia wanatoka kwenye taasisi, wamekopa baadhi ya taasisi. Pengine ungeshauri nini hasa kifanyike ama busara gani zitumike kwa wale ambao wamekopa kwenye taasisi hizo?
Okay. Waathirika wa hili janga hapa Hanang' Mimi ningeshauri kwamba taasisi za mikopo kama waliweza kuwapa mikopo wana Hanang' kwa hali tuliyoiona, kunakuwa na vitu viwili unavyompa mkopo mteja wako, kunakuwa na bima. Kama bima inaweza ikaweza kufidia hizo hasara basi ifanye, lakini kama hakukuwa na bima basi lazima busara zitumike, aidha kusamehe au la, kwa sababu hili pia ni tukio ambalo Mungu yupo katikati ya haya matukio kwa mtu anayeweza kuwaona hawa pamoja na waliopitia hii changamoto. Kwa hiyo tunaamini unaweza ukasamehe, lakini baadaye ukabarikiwa. Tunaamini kwenye baraka zaidi.
Ni kushukuru mkurugenzi wa IKUPA kwa kuja kutuona wana Hanang', haswa kwa kuguswa wewe na wenzako kuja kutuona haswa waliofikwa na maafa katika wilaya yetu ya Hanang'. Kwa kweli imekuwa ni faraja kubwa sana. Tangu tarehe 3 mwezi wa 12 2023 yalipotokea maafa haya, kwa kweli tulijiona kama peke yetu, lakini pamoja na jitihada zilizofanya, ghafla tukaona kwamba mkoa uko hapa, taifa liko hapa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Mama Kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan yuko hapa. Kwa hiyo serikali yote ilikuwa Hanang'. Kwa hiyo maafa haya hayakuwa ya wilaya, hayakuwa ya mkoa, yalikuwa ya kitaifa. Nanyi mmeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuja kutuona kwa kutupa msaada ambao unahitajika sana, na mahitaji haya bado tunahitaji. Mungu awasaidie sana, Mungu awabariki kwa hili mlilolifanya. Pale mlipotoa, Mungu awajazilize tena.